Kichwa mabega magoti vidole, kichwa mabega magoti vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa mabega magoti vidole, kichwa mabega magoti vidole, kichwa mabega magoti vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa mabega magoti vidole, kichwa mabega magoti vidole, kichwa mabega magoti vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa mabega magoti vidole, kichwa mabega magoti vidole, kichwa mabega magoti vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa mabega magoti vidole, kichwa mabega magoti vidole, kichwa mabega magoti vidole, mwili mzima kwa Yesu.
Ninaelewa kwamba wewe ndiye mhubiri mkuu katika effort hii. Naomba kujua jina lako.
Naitwa Mugisha Philip Bisanda.
Ndiyo, Mugisha Philip Bisanda.
Ndiyo.
Unaweza kutueleza lengo lenu kuu la hii effort ni nini?
Lengo letu kwa kweli ni kuleta matumaini kwa watu wa Ruhita kupitia mafundisho ya Biblia, ya Roho, neno la Mungu, mafundisho ya kiafya, mafundisho ya ujasiriamali, mafundisho ya mahusiano na familia na hata mafundisho ya watoto.
Ndiyo.
Tunatamani watu wa Ruhita wapate kufahamu mambo mengi ambayo yatawasaidia kuweza kukua kiroho, kimwili, kiuchumi na kuishi maisha yenye matumaini na furaha.
Ndiyo, ni kwa nini Ruhita?
Ruhita, well, kijiji hichi ni kijiji ambacho kina historia kubwa. Huko miaka ya nyuma, miaka ya 70, 60 kilikuwa kinajulikana kama kijiji ambacho kilikuwa kinavutia viongozi wa kisiasa, lakini baada ya muda ni kama kikasahaulika fulani.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hata kanisa letu hapa Ruhita limeanza kufanya kazi ya injili maeneo haya kwenye miaka takriban 10 iliyopita, ambapo aliletwa mwinjilisti na kundi likaanzishwa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tukaona tuwe na mkutano mkubwa katika eneo hili la Ruhita, na huu ndio mkutano mkubwa wa kwanza wa hadhara katika maeneo haya ambayo tuweza kugusa nyanja zote hizi kwa ajili ya kuwagusa watu wa Ruhita.
Ndiyo, unaweza kutueleza briefly kwa kifupi program zenu zikoje za siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Kuanzia asubuhi tunapoamka, baada ya kufanya maombi na wanatimu na kutawanyika, wanatimu wanaingia mtaani kwa ajili ya kutembea nyumba kwa nyumba. Wanatembelea kwa ajili ya kutoa mafundisho ya kiroho, yani ya kibiblia, lakini pia tuna timu ya madaktari ambao tuko nao, wanaingia nao mtaani pia kuwasaidia watu ambao wana changamoto za kiafya. Kwa hiyo tunatoa huduma zote za kimwili na za kiroho, na tunafanya hivyo asubuhi mpaka mchana. Mchana tunapokutana kunakuwa kuna uimbaji katika eneo la mkutano. Baada ya uimbaji kuna masomo ya afya, masomo ya kaya na familia, masomo ya ujasiriamali, na tunahitimisha kwa masomo ya Biblia, neno la Mungu. Jioni giza linapokuwa limeingia, tunaonyesha sinema mbalimbali kama sinema inayohusiana na maisha ya Yesu, ili wanakijiji wapate pia kuona na kufahamu visa mbalimbali vya Biblia kwa kuangalia picha zinazotembea, yani video. Na ndipo siku inakuwa imekamilika.
Aha. Vizuri sana. Na mahudhurio yakoje? Mnaona kama lengo lenu linafanikiwa? Watu wanakuja kwa wingi?
Watu wanakuja kwa wingi sana. Tunaamini kwamba neno hili na mafundisho haya yanawafikia watu wengi. Kwenye program za mchana kuanzia saa 9 mpaka jioni saa 12 huwa tuna takriban ya watu 300 mpaka 400 kwenye eneo la mkutano. Na jioni kwenye sinema usiku wanakuwa wengi zaidi, wanaweza kufika hata 600. Kwa hiyo tuna imani kwamba ni wengi, na kwa upande wa watoto kama mnavyoona hapa tuko kwenye shule ya msingi ya Ruhita, lakini kwenye program za mtoto nao wanakuwepo wengi tu, kwa wingi wa watoto takriban 350 kwa siku.
Aha. Aha. Kwa hiyo mnatarajia kufanya ubatizo?
Ndio, kuna watu ambao wametoa maisha yao kwa Bwana, wanataka kuanza upya, wanataka kuzaliwa upya kwa maji na kwa Roho. Na kesho kutakuwa kuna ubatizo, na Sabato inayofuata kutakuwa kuna ubatizo pia wa kuhitimisha mahubiri haya.
Aha. Inavyoonekana hapa, maisha ya hapa changamoto kubwa ni umaskini.
Yes.
Je, kuna tatizo lingine lolote ambalo mbali ya umaskini au pamoja na umaskini mmeligundua kwamba ni hitaji kubwa sana kwa watu wa Ruhita?
Ya, tumegundua changamoto mbalimbali kwenye masuala ya kimwili, changamoto za kiafya wanazo, especially kwenye masuala ya macho. Watu wengi wana shida ya macho huku, na wakina mama kwenye mfumo wa uzazi pia wana changamoto. Na tarehe 17 mwezi Julai, yani Jumapili inayokuja, kutakuwa kuna kambi la afya na tunaleta madaktari wa bingwa kwenye hayo maeneo mawili kwa ajili ya kuwasaidia wanakijiji wenye changamoto za afya na wanawake wenye shida kwenye mfumo wa uzazi.
Aha.
Lakini pia changamoto nyingine kwenye jamii, kuna changamoto ya maji. Kuna mto hapo unaotumika hapa Ruhita.
Lakini maji yake yako contaminated, sio masafi. Na natamani pengine labda serikali na wadau mbalimbali wangeweza kufanya mchakato wa kuweza kuwasaidia wana Ruhita namna ya kutengeneza mifumo ya maji ambayo itakuwa ni safi.
Mbona nyinyi hamwimbi baba? Kweli mnapiga mnagonga hivi. Kweli twaitamani.
Kwa sasa tunaendelea kutoa elimu kwa wale ambao tunakutana nao kuhusu kuchemsha maji, kwa sababu haya maji yanaonekana kule upstream yanapotokea tayari yanakuwa yamechafuliwa.
Hivi mkiwa mlibichi njoo. Wewe Junior, ngoja tuwashinde. Ngoja watoto washinde.
Kwa hiyo tunawatia moyo kuchemsha maji ya wanaotumia kwa ajili ya kuogea na kunywa na kupikia. Changamoto nyingine ambayo tumeiona ambayo inaweza kuwa ni ya kiuchumi, Wanaruhita sio wafugaji sana kama ambavyo tumezoea kwenye sehemu zingine, lakini maeneo wanaokaa yana fursa za ufugaji.
Mwalimu
Ukiangalia maeneo haya na mazingira, kama wangalikuwa wafugaji wa ng'ombe na mbuzi, wangekuwa ni matajiri sana kwenye maeneo, kiuchumi wangeweza kupanda zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kuwatia moyo na kuwafundisha pengine kuanzisha ufugaji wa mbuzi na ng'ombe na kuweza kuingia kwenye shughuli kama hizo ziweze kuwasaidia kukua kiuchumi. Mbali na hapo, tunashukuru kwamba wana shule ya msingi, wana shule ya sekondari, na tunawaombea vijana wetu, watoto wetu walioko hapa waweze kufanya vizuri kwenye masomo yao, kwa sababu tunaamini kwamba kupitia kwao nao watakapokuwa na kuwa watu wazima na wenye shughuli zao, wanaweza nao wakawa na mchango wa kuweza kuboresha maendeleo katika kijiji hiki cha Ruhita.
Kwa hiyo effort hii inatarajiwa kuisha lini?
Tunatarajia kuhitimisha tarehe 23. Leo ni tarehe 15. Tuko katikati kabisa ya mahubiri na mikutano yetu na mafundisho yetu. Kesho tutakuwa tuna ibada kubwa itakayofanyika katika uwanja pale wa mkutano, na tutaendelea na mafundisho haya kwa wiki moja, na tunatarajia kwamba Sabato inayokuja tutahitimisha mahubiri haya na mafundisho haya, kisha tutawaaga wana Ruhita na kurejea kwetu Dar es Salaam.
Vizuri. Kwa hiyo kabla ya effort hii, je, kulikuwa na kanisa la Adventista wa Sabato?
Kuna kanisa la Adventista wa Sabato kwenye kijiji kinachofuata kinaitwa Kanazi. Hapa Ruhita kuna kundi tu dogo la Waadventista wa Sabato, na hilo kundi kama nilivyosema lilianzishwa miaka kama 10 iliyopita, na kuna wadau ambao wamekuwa wakitoa michango mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha uinjilisti katika kundi hilo. Na tunamshukuru Mungu kwamba mwaka jana jengo la kundi la ibada, jengo la ibada lilikamilika, na sasa bado kuna shughuli zinaendelea kwa ajili ya kufanya finishing, lakini tunatarajia kwamba hilo litaisha haraka. Na baada ya mikutano hii tuna imani kwamba kwa wingi wa watu watakaobatizwa, kundi hili litatengwa kwa kanisa. Kwa hivyo Ruhita itakuwa na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Aha. Mungu awabariki sana katika kazi hii kubwa mnayoifanya kwa ajili ya hapa Ruhita. Pamoja naye mzee wetu mzee Philip Mugisha, ni mimi Elimasia Mngumi nikiwa pamoja nao huku katika kijiji cha Ruhita. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji wetu.
Amen.